Linapokuja kwamba unataka upate mali na pengine unataka upate hiyo nusu kwa nusu, una wajibu mkubwa sana wa kudhibitisha mchango wako mkubwa ambao unafikia hiyo nusu ambayo unaitaka.
Unaitaka.
Kwa sababu kumbuka, yule anayekuwa anataka kuamua muda huu hawajui, hakujui wewe wala hamjui mume wako. Ndio siku hiyo kwanza anawaona, na kwanza hata hizo mali zenyewe mnazozitaja hazijui.
Asijui.
Kwa hiyo ili uweze kumove, aweze kuamini kile unachokisema, ni lazima udhibitishe. Na watu wengi sana kwenye ndoa, hasa wanawake, wameshindwa kupata share yao katika mali za ndoa kwa sababu wameshindwa kudhibitisha. Sio kweli kwamba hawana mchango, isipokuwa wamekwama kwenye kudhibitisha. Swala la kudhibitisha ni muhimu sana.
Sasa ule mchango wa ndani ule wa kawaida ambao umeuzungumza pia, yani sio ule wa material ule, labda si umenunua hiki na hiki umekopa. Kuna ule mchango wa kawaida kuhakikisha bwana mkubwa psychologically, hizo domestic service, psychologically yuko sawa, anaenda ofisini akiwa smart, akirudi nyumbani anakuta chakula.
Inaitwa domestic service. Mchango wa domestic service.
Hapo mtu anathibitisha kwa namna gani?
Sawa. Mchango wa domestic service unathibitishwa kwanza kwa muda wa ndoa yenu. Sawa. Ukishasema tu tumefunga ndoa mwaka 97 na leo ni mwaka 2023, na mwanaume analikubali hilo, halina shaka, yani lipo, ndoa iko hivyo, sawa. Automatically tayari hiyo ni ithibati kwamba tayari kuna mchango wake huyo mtu 97 mpaka 2023, shehe.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Kitu pekee ambacho kinaweza kuwafanya msigawane zile mali hata kama mmezipata pamoja ni kama zimeandikwa kwa majina ya watoto.
Aha. Okay.
Na hapa nieleweke, sio kusema tu kwamba hizi mali za watoto, ni mpaka ziwe zimeandikwa majina ya, kwa sababu kuna kusema kwenye familia mali za watoto bwana, lakini majina yameandikwa baba au mama.
Watoto.
Hizi mali za watoto wanasema tu hivyo, hiyo hapana.
Ikiwa hivyo
Ikiwa hivyo, tukiingia mezani, mahakama itasema mali ni za wazazi, watoto chao ni shule na mahitaji mengine, kwa kusema tu hivi kwa maneno. Lakini kama zimeandikwa majina ya watoto, sheria inaamini kwamba mliamini au mlikubaliana kwamba zile mali ziwe za watoto, au mlitoa zawadi kwa watoto.
ndio.
Kwa hiyo wale wote ambao wanahisi kwamba wanaweza kuwa na mkanganyiko kwenye swala la kugawana mali na hawaaminiani. Unajua wanandoa wengi hawaaminiani.
Sana. Especially kama kuna imbalance.
Huu ndio ukweli.
Umesema, ongea vizuri wachukue hiyo. Unasema?
Wanandoa wengi hawaaminiani na wanaishi kwa kuviziana.
Ni kweli.
Mama anafanya kazi, ananunua kwanza, anaanza kuuliza, hivi mume wangu akijua itakuwaje? Anaficha. Hataki kuna nini. Baba naye anapata cha kwake. Wanaishi kwa kuviziana viziana.
Yaani sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Huo ndio ukweli. Kwenye mali tunaishi kwa kuviziana sana.
Kweli kabisa.
Unaelewa vizuri? Sasa kama badala ya kuishi kwa kuviziana viziana, mwisho udhulumiwa, kwa sababu kwenye kuviziana pia kuna kudhulumiana.
Au kadhulumiwa huko.
Wewe kwa sababu wewe kwenye kuvizia vizia na kuficha ficha humo unakwenda kuandika jina la kaka yako.
Unafanya makosa.
Kaka yako naye chizi. Ana shida zake huko, anaweka mkopo, anauza, anapata hela.
Mlafi.
Si umepoteza? Unaficha ficha.
Kadhulumiwa.
Au wengine mnapenda kuandika majina ya wazazi wenu. Mzazi naye ni binadamu, anaweza akadhulumu.
Kabisa.
Anaweza akapatwa na shida akauza ile mali.
Good morning. Habari za asubuhi.